93.7 EFM Dar es Salaam.
Hatari wewe, niache. Pata pam pam pa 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 pata pati pam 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 wa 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 wa.
Eh,
Wacha kabisa, wacha kabisa.
Tunasemaje? Tunasemaje?
Ndio maana yake huu mchezo hauhitaji hasira.
Hasira za kwako peke yako.
Nacheka kwa dharau.
Karibu, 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 karibu. Sisi tunasema ni uhondo. Ya, kuanzia saa 6 mpaka 9 ya alasiri, ikiwa ni saa 6 na dakika 20 ya siku nyingine nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fresh leo. Sina malalamiko yoyote, siumwi popote, japokuwa wallet ina shilingi ngapi?
Ndio. Ndio.
2000 zile.
2000. Ah, nyingi sana, nyingi sana. Mi picha linaanza, nimeamka na ukoko, nimekula kiporo cha jana, ukoko uliochanganywa na mchuzi wa juzi wa biriani ule wa sikukuu.
mbona tayari umeshatosheka?
Ndio.
Piga niko fresh kabisa, isipokuwa sasa nahofia na chai, chai kitu cha chai ya rangi, piga safi kabisa.
Umepiga na chai na nini? Chai ya usturungi.
Sema sasa kama lolote linaweza likatokea, tutapeana taarifa.
Eh. Mimi tayari nimeshapiga miogo yangu kama saba na samaki wangu wa kukaanga, alafu kulikuwa na mchicha pembeni na glasi yangu ya juisi na maziwa.
Hamna neno. Ndio.
Hapa nilipo niko safi.
Hiyo juisi ya nini hiyo?
Ilikuwa juisi ya miwa, ehe, ndio niliweka pale miogo saba na kueleza kabisa, samaki changu.
Yaani kama unatukoboa.
Changu changu tu sio cha mtu babu.
Ili mradi.
Ah, mambo safi.
Wayo!
Oyaya.
Karibu sana. Tarehe 14 mwezi wa 9 2016 Jumatano mpaka 9 ya alasiri karibia. Tulikuwa tupo na Airtel na tupo na Airtel muda huu wa starter. Anza kutumia Facebook ya bure leo ukiwa na Airtel. Mi tayari nimeshapiga picha yangu ya selfie nzuri kabisa na Prince Dully Sykes, Mr.
Yeah.
Misifa ambaye tuko naye leo kuanzia 6 mpaka 9, mastori kibao. Picha yangu nishaiweka pale Facebook, ukinitembelea page yangu utatuona pale tumejishaua. Tembelea Facebook bure upate maujanja kibao, na unajua masuperstar kibao wanatumia Facebook kwenye biashara zao, kuwasiliana na mashabiki wao. Jiunge na Facebook leo uwe star kama Prince Dully Sykes. Uko Facebook eh?
Yeah, nipo Facebook.
Uko, mbona umekuwa mpole?
Ah, umesema nipo Facebook wakati sasa Facebook kila mtu, hata dada yetu wa nyumbani niko Facebook pia.
Nimekuuliza wewe kama star, dada yako wa nyumbani star?
Pia stars dada yangu yani.
Star wa nyumbani kwenu. Ila wewe Facebook upo.
Siku nyingi sana.
Fresh. Leo umeweka nini leo?
Inaanza tu yeye wa kwanza.
Au bado hujawasiliana na mashabiki wako?
Bado sija post chochote.
Basi watarajie vitu kibao kutoka hapa Uhondoni ambapo tutaviposti vya kumwaga tu.
Yeah. Lakini nitaposti sasa hivi.
Eti Haya, huyu ni Dully Sykes, tupo pamoja.
Mtoto wa mjini, kitovu around about mtaa wa Uhuru.
Asante. Wanamuita Mo Music anakuambia Baraka the Prince.
Baraka Prince.
Afu hawa nao sauti zao kazi zinataka kufanana.
Moyo tena na mapenzi tafariji moyo.
Sauti zinafanana fanana tena.
Kwa nani?
Ni Baraka the Prince.
Yeah, of course.
Yako mwenyewe utaka nayo, mimi naonja tu.
Sawa. Baraka the Prince anakwambia siwezi eh?
Siwezi kabisa.
Siwezi.
Taufariji tu moyo, lakini mahaba ndo vile tena.
Yashaisha.
Alongile.
Kalonga. Kulonga choni.
Oi mwe.
Kulonga choni miangu.
Ivo kwe daba sokololo nene seke vyangu.
Sokololo neno ndo hivyo hivyo sasa tofanyaje?
Awe kuna choni. Kwanza unonda nikuze we kujigodela choni.
Hakuna choni.
Choni chugodela wewe yago yanago.
Kujikola. Haya, mlongele mjukuru wako huyo.
Kacholile kachola.
Haya. Zipete tano. Mwanza uno uno.
Hatari sana.
Akia Mungu je watu jeje.
Wanakusikia?
Wategeleze na mbuli zangu za bao neno walongela.
Haya, tupo.
Waya, wategeleze EFM tu ingine yose aka waileke. Vinu vitamu vya baha.
Waileke.
Wanu wose wenyewe wa Tanzania twa baha. Bila mzalamu nchi ingeenda.
Ndio. Amna kitu.
Agwe ulonga choni gweleke kujigamba usekedebe usekesololo.
Usikelekolo.
Nganja.
Dully sikusikia hapo.
Awe.
Ah, mimi namsikiliza mama
Anakijua.
Konga zipete zipete.
anakwambia watu anasema kwamba watu wengine wote wasikilize EFM lakini wengine wasihangaike nayo.
Woviza.
Haya.
Kungima Zizizi Kitolondo Kalongola.
Nangima manye gwegwe. Alongele kitolondo. Ona we.
Kitorondo tena, kitorondo kalongola.
Kitorondo.
Leo mvuli ano.
Kitolondo Kalonga, Kalonga Zizizi.
Sawa, tuko Uhondoni, tuko na Zaramu hapa leo mpaka 9 ya alasiri.
Eh.
Prince Dully Sykes, story nyingi tu za muziki, za maisha. Amekuwepo kwenye game for muda mrefu sana, miaka mingi.
Ya, miaka mingi sana. Miaka mingi sana.
Tukisema Bongo Flava, tunamuongelea Dully Sykes.
Eh.
Umeelewa eh? Kwa hiyo tutapiga story nyingi tu, na hivi juzi kati alitoa ngoma yake mpya inaitwa Inde.
Inde.
Inde Moni?
Inde, inde mama, inde.
Inde, Inde.
Eh bwana.
Twende jamvini kwanza tusikie kina Mama Kenge, Sikitu na Sasha wanayapi leo.
Unaambiwa nyani kaja mjini.
Ah,
Ukiona manyoya
Ujue kashaliwa.
ushaliwa tayari.
uozo watu uso chini.
Uozo.
Watu wanaona aibu.
Bibi wanaona haya, nakwambia nyuso zote chini.
We, anaanzaje kwa mfano kutuangalia usoni?
Hawezi kutuangalia.
Anaona haya aliyofanya mazuri.
Ah.
Hadi salamu anashindwa kutoa.
Afu kizuri zaidi tumeyajua afu hawayajui.
Umeona eh?
Si shoga yako
Tumeyajua afu wenyewe hawajijui.
Aibu.
anauliza nani, si fulani.
Ah, bwana hawezi kumjua mambo yetu tena kwa vijumba vyetu tena.
Asiokuwa na jina tena. Ila ujumbe umemfikia popote alipo.
Shoga yangu. Kupita pita kwangu tutakuzurura.
Ehe.
Wapi?
Wapi tena unauliza?
Bibi unazurura wewe.
Si uko Swahilini kwetu. Kakutana na Dully Sykes.
Uswahili ni wapi? Mbagala wapi?
Bwana wewe sio Mbagala bwana wewe.
Wapi?
Buguruni.
Hey.
Bibi unekazidi Kinondoni mpaka Buguruni na Mbagala.
Anakwambiaje?
Nenda kutafuta matunda. Nitengeze juice.
Ah, hapana, huyu atakuwa na mtu wake muuza genge huko.
Nenda kutafuta matunda nitengeze juice.
Bibi wache babaifu, ache babaifu wa shoga yako.
Kwani
Shoga yangu subiri.
Uache
anapenda?
Subiri, subiri.
babaifu, uache babaifu.
Vitamini mpate peke yenu.
Tulia tu, mimi nilimwambiaje shoga yako?
Shoga yako anasaga juisi kwenye kinu.
Nataka ninunue matunda shoga yangu, tengeneza juisi niuze. Bibi kaniiga.
Bibi, kwani ile store ya mkaa imeishia wapi?
Shoga yangu mimi sitengeneza kwenye kinu. Unasubiri, unaijua ile ya kusagia, sijatengeneza ya kuuza, nimetengeneza ya kunywa. Unaijua ile blender kusagia nyanya?
Ah.
Ndio blender yangu kusagia juice.
UHONDO.
Shoga yangu akutana na Dully Sykes Buguruni.
Nani huyo Mr. Miz, huyo mbingwa kulembua?
Dully. Buguruni mwenzangu sokoni.
Bingwa kulamba lips au nani?
Dully ndo nani? Mbona mimi simjui?
Wewe naye wa wapi?
Yule bwana analamba lips kila dakika.
Mabwana wengi wanalamba lips hapa mjini.
Dully Sykes.
Mwanamuziki wa zamani.
Umjui pia? Subiri, huyu naye alikuwa wapi?
Mimi basi wa Dully namjua mimi wa enzi zile. Hai hai ndo huyo.
Sasa si ndio huyo huyo legendary, unataka
Ndo huyo huyo.
Ah.
kumjua nani tena? Kuna Dully mwingine?
Nilikuwa simjui shoga yangu.
Huyu sengine Dully mwingine bwana wake.
Mzee asozeeka.
Sengine anamjua yeye Dully bwana wake.
Ah.
Uongo.
Ozo.
Pole wewe uko mbali wewe.
Nipe kaifa ndugu yangu.
Shoga yangu ana mtoto Mbagala.
Hey.
Kichemchem.
Huyu bwana kazunguka kutoka Kariakoo Ilala mpaka Mbagala.
Bibi mtoto wake Sharobalo hatari.
Usiniambie.
Ninavyokuambia mtoto wake Sharobalo hakuna.
Suruali anaivalia wapi? Kaa babake.
Nakwambia sisikie mziki kama baba yake mzazi.
Kacheza.
Hatari.
Tulia kwanza ndugu yangu, Tanzania bado turudi nyuma. Huyu baba naye wa siku nyingi. Shoga yangu zamani miaka na miaka, yani kipindi hiko sijui niko darasa la pili, sijui niko darasa la kwanza ndo namsikia huyu baba.
Shule hujaanza shoga yangu, hata usiji baba due.
Ah, bibi we, kipindi hiko anaimba imba nyimbo zake nazisikia nazielewa bibi, niko darasa la kwanza, niko darasa la pili.
Shoga yangu Mama Kenge sikia kwambe kitu. Mimi mwenzako kuna nyimbo yake moja ile hai, shoga nusu nilemweleka siku hiyo.
Wewe huyo.
Ile hai ile pale kwenye ile stop, mimi nitaka nilemweleka.
Ushaambiwa stop shoga
We
Bibi we.
yangu, unaenda wapi?
Sikitu, ngoja nikwambie. Mimi mwanzo katika nyimbo zote kile kijimbo chake cha nani kile cha kusikitisha unaweza ukalia.
Na ni Salome au?
Lea, sijui Lea, sijui Lea.
Lea huyo vipi? Lea kwa nyumbani analea huko.
So Lea huyo. Yule Lea mwingine ndo kamuimba, sijui Lea, sijui kafanya nini, kachukua konda, sijui ameenda kulala,
Kizaza.
Ila sasa huyu bwana anavyokuambia. Kwanza nasikia huyu bwana, hiyo Mr. Misifa Misifa kweli.
Ah, bibi ana sifa huyu baba.
Kwani hilo jina unafikiri kapewa mtu gani?
Ni mimi kipindi nilikuwa nafanyaga kazi nakwambia kwa babake mkubwa mzee Saksi yuko mtaani gani, ofisi yake inashughulika na tiketi za ndege.
Si yeye?
Upo?
Wewe tena huyo.
Marehemu babake naye ana mbwembwe kaza mwanae
Tanganyika nzurule.
Bibi alikuwa anavaa cheni kama minyororo.
zilikuwa.
Ozo.
Uongo.
Kipindi hicho watoto wa Kariakoo. Naomba nikwambie kipindi hicho wenyewe watoto wa Kariakoo, watoto wa gerezani, siku ya Ladies Free hapo Bilcanas. Niache ndugu yako. Huyu bwana akipanda kwenye stage.
Si ana ile nyimbo Ladies Free.
Sasa
Wanapiga pamba Friday.
Mama Friday.
Hatari.
niache dada kwanza ilikuwa ikifika Alhamisi hujazaliwa bado sikitu. Ilikuwa ikifika Alhamisi ndo Ladies Free.
Kujifanya mtu mzima wewe
Bibi mimi
Bibi, subiri kwanza.
mchezaji.
unanipata?
Kipindi cha Shetta anacheza show.
Ozo.
Uongo. Hatajulikana zatoka lini.
Huyu bwana kina nasikia tukajenga Tabata kweli?
Lazima ajenge kazula Kariakoo kaimaliza. Kote anaacha watoto.
Kariakoo si nilisikia kwao sijui nini.
Kazi yake yeye ana watoto, mama zao huwa jui.
Ana watoto wanne bibi.
Nasikia na afu kila mtoto na mama yake.
Kila mtoto ana mama yake.
Kajitahidi kucheza hizo mechi.
Hatari.
Unaambiwa kuna mwingine shoga yangu huyo naye ndio anajifanya naye ndio kama baba yake shoga yangu.
Alafu nasikia.
Nani?
Mziki nao kwenye damu. Ana mtoto wake naye mmoja shoga yangu anaimba mziki na yeye.
Nani?
Alafu shoga yangu nasikia kuna kipindi watu walimtenga.
Ndio.
Kisa alikuwa anakula nyama zetu sisi.
Alikuwa anakula nyama zetu zile zisizoliwa. Naye alikuwa anakula, watu wakamwona kwenye vibanda wakamshuhudia. Watu wakamtenga, upo.
Yeah.
Upo
Hatari.
Afanyaje sasa?
shoga yangu. Bibi watu wakamtenga.
Alikuwa anaosha nyota naye.
Na nasikia pia kwenye msiba walikuja watu kwenye Insta tu, watu walikuwa wanapost to rest in peace.
Wa baba yake. Subiri nikwambie kitu, kwenye msiba shoga yangu alowatarajia watakuja kwenye msiba wa baba yake.
Hakuja.
Hawakuja.
Hawakuja bibi. Kazi kupostista tu. Ala pia ina maana gani?
Rest in peace. Hapo.
Usienda kwenye msiba ukafanya kazi ya kupostista.
Alivyojua mwenyewe alisemaje?
Wala kusema kitu mwenyewe, yani uzuri wake huyu kaka we anaga kinyongo ujue. Alafu mimi ninachompenda anapenda kusaidia watu bibi.
Kumbe basi akitoka basi hata utatusaidia tumvizie vizie.
Ushaambiwa. Shoga yangu anataka kusaidia.
Kaazua ndugu
Nini? Akusaidie nini?
Mchezo pesa. Shamo peleka huko Kariakoo Kongo.
Tulia tu shoga yangu, nasikia wewe baba na studio.
Anayo Zahabu Record.
Anayo siku nyingi.
Hiyo Zahabu.
Sasa hivi inaitwa Sijui
Ila nasikia nasikia imekufa.
Bibi unazua.
4.5. Bibi hajakufa wewe.
Nimesikia. Kwani
Na ile nyimbo ile utamu utamu.
Una uhakika?
Oh, na kingine nasikiaje huyu bwana?
Ilitokea wapi?
Watu wanasema katika kuimba imba kwake lazima hapa katikati pacheze sana.
Kiunoni.
Kwa hiyo kiuno
Bibi tulia tuli, sio huyu bwana peke yake.
Sasa anatoa show.
na nani sana.
Nashangaa.
Anakosa kutoa show.
Ah, wamesema apunguze.
Bibi tulia, unataka subiri.
Apunguza nini bibi?
Wanataka agande kasa na mla posta.
Ah.
UHONDO!
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mwanamke wa shoka.
Kanifuata yeye.
Lazima ufanye uharibifu.
Pararara para para pa para para.
Wala usipate tabu.
Hatari.
Hi baby, hi. Para sam para hi yo hi yo hi.
Hivi Timbwe,
Hi.
Mwimbaji mpya umepata.
Hatari sana wewe, hizo si ndo tunaenda zetu muziki.
Balaa.
mlimtoa wapi huyu?
Somalia, nimekwambia toka jana nilitokea Somalia. Yaani mimi kujitoa mwanga sioni hatari.
Hata huyo Dula akuchukui.
Karibu kwenye Uhondo, hapa ni Uhondo tu mpaka 9 ya alasiri. Tupo na Prince Dully Sykes na hiyo ilikuwa ni kazi yake ya kitambo. Hii ilikuwa mwaka gani?
2003 hiyo.
2003.
2003.
Kitu hai, upo kwenye kipikipiki.
Ewa.
Kipindi hicho cha Amina Bingo sasa nilichokuwa na story hapo.
Eh.
Hatari wewe.
Balaa, nilivyorudi sasa ndo nikapiga kitu cha hai.
Cha hai. Hatari sana. Jamani, Vodacom bado wanakuhakikishia wewe kupata mkopo, kupata mahela, yani
Ndio?
Na
unaweza kujishindia shilingi milioni 1, shilingi milioni 20 mpaka shilingi milioni 100.
mama yangu we.
Hii ni kutoka Empower. Unachagua Empower kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Utaweka akiba, utakopa na kuangalia points zako za draw ili uweze kujishindia pesa kibao. Hii ni namna nyingine ya kuweka akiba kupitia simu yako ya mkononi. Kumbuka kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Empower kutoka Vodacom ndio wanatuletea mwanamke wa shoka. Tutamsikiliza Dully hapa atuambie mwanamke wake wa shoka kwenye maisha yake, ambaye leo hii Dully anaweza akasimama kifua mbele akasema bila mkono wa mwanamke huyu mimi nisingekuwa hapa wala nisingefanikisha haya. Mwanamke wake wa shoka ni upi, Dully?
Anaitwa Bi Sofia Haji Fadhili.
Bi Sofia Haji
Sofia Haji Fadhili.
Haji Fadhili, yeah.
Fadhili. Ni nani huyu Bi Sofia Haji Fadhili?
Ni huyu hapa ambaye nimemwandika kwenye mkono wangu hapa.
Umechora tattoo.
Tattoo ya Bi Sofia.
Tattoo ya Bi Sofia.
Yeah.
Tumjue basi.
Mamangu mzazi.
Mama yake Dully.
Mamangu mzazi.
Tuambie
Binti wa Biti Ali Azizi wa Kisoma, wa Mwinyivyale.
Naam. Mtoto wa gerezani we.
Mtoto wa gerezani, mtoto wa Kariakoo, bwana Bi Sofia amezaliwa Kariakoo kabisa pale.
Kariakoo gerezani.
Kindaki
Ki mfalme wa nyuki.
Nyumbani kabisa. Ananiambia ni Ocean Road, kitu kama hicho, alizaliwa kwenye hospitali ya Ocean Road.
Yes.
Ocean Road.
Ndio.
Yeye akakuzaa wapi?
Hindu Mandal.
Hindu Mandal. Na uko na Hindu Mandal pembeni.
Na uko na Hindu Mandal.
Yawa.
Yeah.
Okay.
Unajua sisi watu wa mjini bwana. Kwa hiyo tunajuana kwanza wenyewe.
Sasa mjini wewe kwa pipa la taka Dully.
Hapana, hata shamba kuna pipa la taka.
Hamna, kuna mashimo tu shamba.
Hapana, pipa la taka lipo.
Wanachimba.
No, siku hizi.
Wanaweka mapipa.
Siku hizi.
Sasa wewe pipa la taka kwani mtoto wa mjini au mpagazi tu?
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na huyu Bi Sofia, mama mzazi wa Dully Sykes. Ana mkono mkubwa kiasi gani katika wewe kufika hapa?
Kwanza kabisa mpaka kufikia hatua ya yeye kuniruhusu mimi kuwepo katika hii dunia, tayari mkono mkubwa sana. Kwa sababu mamangu mzazi hakutaka kuni flash, aliamua kuniruhusu niwepo katika ulimwengu.
Okay.
Tayari yeye amekuwa ni mtu ambaye wa muhimu katika maisha yangu, tukiacha Mwenyezi Mungu na babangu mzazi, rest in peace, tangulie salama babangu, uende ulale pema Ebby Sykes.
Amina.
Kwa hiyo Sofia Haji Fadhili ndiyo mwanamke ambaye nafikiri ndio mwanamke wa shoka kwangu.
Mwanamke wako wa shoka.
Yeah.
Mmezaliwa wangapi kwa Bi Sofia?
Tupo wawili tu, uzazi wa kizungu.
Wewe na mdogo wako wa kike wa kiume?
Na mdogo wangu wa kiume anaitwa Dadu.
Okay. Mpo wawili kwa Bi Sofia. Yeye yupo bado?
Ila kuna mmoja tupo naye pia tunahesabu watatu.
Hilo nasema siku mwadapt anasema.
Anamlea wa kuasili wale.
Tangia mdogo. Kwa hiyo tuko watatu na lazima ni mhesabu. Kwa hiyo tuko mimi wa kwanza, wa pili anaitwa Godi ambaye Muhammad, wa tatu ni Dadu.
Dadu wote ni wa kiume, wakaka tu.
Wote wa kiume. Wote wa kiume.
Okay. Haya tu, muda unavyozidi kwenda tutapiga story zaidi na kuyajua pia ya Bi Sofia Fadhili.
Sofia Haji Fadhili.
Sofia Haji Fadhili akiwa ni mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa Kikongo.
Mwanamke wa shoka. 93.7 EFM Dar es Salaam.
Tangaze.
Wanamuita Dogo Niga mwenyewe huyo.
Mwenye mziki wake mwenyewe huyo.
Kadogo dogo hivi lakini kana balaa.
Hatari sana huyu.
Akiingia kati akifanya vitu vyake, basi wauni wanapata shida.
Sana.
Wauni wanasepa na kijiji tu.
Wanasepa nacho. Hawasubiri wauni, wanasepa nacho kijiji. Na Jumamosi anasepesha kijiji chote kwa. Tabata hiyo.
Tabata hiyo. Eneo gani?
Hivi wahuni wazaliwa. Wahuni au wazaliwa?
Wanajiita wauni wenyewe.
Wana.
Wanajiita wahuni.
Wana.
Mimi nawapenda kuita wazaliwa. Basi wakiwa hivyo na mimi muhuni mmoja wapo.
Wanaitwa wauni. Na wakiwa wanaimba wenyewe wanakuambia wauni wapi, wauni wapi, wauni.
Nipo na mimi. Iki
Vidole kijuu, vidole kijuu.
Vidoleki, vidoleki. Wanajuana wenyewe.
Na mimi mwenyewe mmoja wapo.
Na wewe muuni.
Na wewe muuni.
Sasa wewe unionaje ninavyobina nao?
Bwana sasa yake kwa sindano. Sasa yake sindano. Sasa kila jina anataka yeye.
Bino anataka sindano.
Umekuwa muuni. Umekuwa muuni mama.
Bila shaka.
Tunaendelea, tuko Uhondoni sisi hapa ni Uhondo. Yaani ukitaka siku yako iwe nzuri jiunge nasi 6 mpaka 9 ya alasiri.
Hakika.
Tunafurahi na wewe, tunazungumza, tunajenga yote ambayo yanahusiana na maisha yetu ya kila siku. Na muziki ni kama leo hivi tukiwa na Prince Dully Sykes tunaongea muziki, tunaongea maisha. Tukiwa na Pepsi muda huu tunakula chakula ni mida ya saa 7 na dakika 13. Najua wengi tayari mshapika. Wale ambao mpo kwenye pilika za hapa na pale, ushapita kwa mama ntilie, ushapita kwa muuza chochote, unapata unashushia na Pepsi yako. Tukiwa na BP Oil vile vile kupata BP iliyo bora kwa vilainishi vya injini ya gari, injini ya bodaboda, injini ya bajaji, hata mitambo mbalimbali ambayo unaitumia kwa shughuli zako za kila siku. Hebu tuje kwenye msosi kitaa tukiwa na Dully tupate kujua huwa anapika. Hivi Dully umeoa?
Hapana, mimi sijaoa. Ila inshallah, no, hapana.
Bado bachelor sugu?
Mimi mtoto wa Kiislamu bwana. Mtoto wa Kiislamu lazima unapofikia muda upate kuoa. Mimi nitaoa.
Haya.
Kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Lakini sasa hivi unapika mwenyewe.
Mimi napika mwenyewe na napika pia hadi chakula cha nyumbani kabisa.
Ehe.
Mimi ni mpishi. Mimi napika vyakula vyote. Lakini ninapopata usaidizi wa mtu mwingine, unajua mimi ni mvivu kidogo. Kwa hiyo nataka mtu anikatie vitunguu kidogo, ataka nyanya, lakini upishi wangu mwenyewe kuchanganya kila kitu huwa napika mwenyewe.
Na nani anakuandalia sasa?
Mara nyingi huwa nakuaga na yule mdogo wangu sasa Godi, naye ni mpishi pia mzuri. Sawa, unajua sisi watoto wengi wa Kariakoo tumefunzwa vingi sana kutoka kwa wazazi wetu. Sawa, eh?
Ndio.
Tumwangalia wazazi wetu, tumefunzwa kwanza heshima, tumefunzwa kuna vingi tumefunzwa kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hiyo mojawapo upishi.
Ulikuwa unakimbia kuosha vyombo naonekana.
Hapana, sisi tulikuwa hapana. Sisi kwetu ndio maana nakwambia kuosha vyombo sijui kuwa na sisi tumelelewa kidini sana watoto wa mjini. Tumekaa kidini sana.
Sawa.
Kwa hiyo vitu vyote sisi
Shughuli za nyumbani mmefanya zile.
tunafanya sana.
Kuosha vyombo, kupanga vyombo, kupika, kudeki,
Sana, sana. Kila kitu. Kila kitu, pasi, kila kitu, kila kitu.
Kununua mkaa.
mmefanya.
Kutoka hapo tunaenda vyuoni kusoma chuo, tunamaliza.
Hasa kwa huyo mwanamke aliyokuwa anamlea mwana binti Ali Aziz ilikuwa hatari.
Bibi yangu huyo.
Haya, katika upishi unaweza kutupikia chakula gani mfano kama leo ndo tuko jikoni kwako?
Ni bibi huyo.
Kwa mfano leo.
Ndo tuko jikoni pale nyumbani.
Ulichandaa.
Mnataka nini sasa? Wewe kwa mfano utataka nini? Unajua kutokana na wewe mwenyewe.
Kile unachokipenda wewe, wageni wako wale wajilambe.
Mimi hapa kwa mimi ninapopenda chakula ambacho napenda duniani ni makaroni na nyama ya kusaga.
Wacha wewe. Tunakula makaroni leo. Makaroni na nyama ya kusaga.
Wakoloni ndio mboga gani?
Wakoloni wapi?
Makaroni.
Mboga, unaona?
Ndio nini sasa? Si wengine si
Wewe usijifanye.
Okay, basi tambi, niseme labda tambi, niwachukulie tambi, niwachemshie.
wageni wa mjini. Ndio wakoloni hao.
Sawa, Patie na nyama ya kusaga ama niwachukulie kuku, lakini nimchemshe alafu nimnyambue nyambue nyama yule
Ndege bwana,
Minofu ile.
Mifupa niweke pembeni. Basi niwatengeneze roast nzuri pale.
Bwana, utengeneze ndege huyo na makoloni hao.
Hebu anza mwanzo sasa, unachukua nini, unafanya nini, unafanya nini? Mimi naandika hapa na kidaftari changu nikapike jioni nyumbani.
Okay. Kwanza kabisa chukua karoti zako, vitunguu, nyanya, vitunguu swaumu,
Karoti,
Ndio.
pilipili hoho.
Ndio.
Sawa.
Sambusa.
Sasa naharibu.
Nimekosea.
Wewe sio unaipika. Alafu nimekupiga kweli.
Zote unakatakata kwanza hizo na unatwanga nani, I mean, vitunguu swaumu chako. Sawa, wakati nyama yako ya kusaga unaichemsha.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Unaichemsha wakati umeitia na chumvi kidogo. Una limao zako pale mbili za kutosha, sababu mimi napenda mambo ya limao kwa ajili ya pia kukata mafuta kwenye nyama.
Uchachu chachu, ugwadu ugwadu. Okay.
Toka pale unapata na simba mbili yako. Tunaita simba mbili, eh?
Ndio.
Zamani binzari.
Binzari.
Unapigana binzari mpaka leo?
Simba mbili sasa ipo. Si ndio simba mbili?
Ndio hiyo.
Kwa hiyo unamaliza pale, unaipoa nyama yako, una kwenye sufuria ile ile ama sufuria nyingine, vyovyote utavyoweza. Sufuria ile ile unaweka mafuta yako
Yapate moto.
Yapate moto. Shapata moto, unachukua viungo vyote vile vya mwanzo ambavyo
umeviandaa.
Umeviandaa, unaviweka kwa pamoja. Sawa, kasoro nyanya tu.
Na kitunguu na kitunguu saumu.
Vyote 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 kwa pamoja.
Vyote
Vyote kwa pamoja.
Ila nyanya tu haingii.
Vinani kwa pamoja. Sawa, unahakikisha vimekuwa vimewiva vyote, vimekuwa Na vingine baadhi vimekuwa vyeusi vyeusi.
Vyote vya pamoja.
Sawa. Baada ya kuwa vyeusi vyeusi ndio unachukua nyanya sasa. Unaweka juu. Ushaweka nyanya, unafunika juu, kwa sababu nyanya utapofunika juu utapopata mvuke, mvuke kuna maji yataokoa vile viungo vingine visiungue sana.
Inawahi kuiva.
Pia nyanya utapo nani inakuwa inawiva juu na chini. Sawa. Baada ya dakika 5 5 6 unafungua, unaanza kukoroga kupata rojo ile ya nani.
Rojo rojo
Sawa, eh? Kama itakuwa nzito sana kidogo utaongeza maji kidogo tu, au utachukua supu ya nani nyama utaweka.
Ya ile nyama.
Utasubiri kidogo vimeungulia, I mean vimeanza kuivia, unachukua nyama yako Unamiminia juu.
unamiminia.
Ukishamiminia juu, alafu wewe unaacha sasa vijichanganye kidogo. Unaweka chumvi tena kidogo, kwa sababu kumbuka umeweka chumvi kwenye Unabidi uongeze chumvi kidogo kwa ajili ya vile viungo vingine vilivyokuwa na ile maji uliyoweka pale.
Kuchemsha pale.
Sawa. Baada ya hapo ukiona vinaanza kutokota sana, vinaanza kuiva, unachukua nani limao yako Unakamulia.
unakamulia.
Utapopima mwenyewe sasa
ule ugwadu unaotaka wewe.
Utavyotaka wewe. Ukishamaliza hapo basi tutakuwa tumemaliza. Baada ya kuivia kidogo limao yako, unaona tayari Unaipua, unachukua ndo nani sufuria yako unaiweka pale.
Unaipua.
Unasubiri maji yachemke kwanza.
Hapa tunaandaa nini?
Hapa tunaandaa sasa Tambi zetu sasa zile.
Makoloni.
Sasa kwa sababu na muda hauturuhusu, labda tutakuja nyumbani utumalizie hizo tambi. Lakini
Mimi sio hicho, mimi ni mpishi, ndio maana nakwambia ukitaka chochote.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Unalinga nini kisigino we? Rarwe leo nitakurarua mpaka mjitambue.
Bihindu rarua mrarue weka raru.
Sofia, ongea na Dully.
Ni mwanangu, nimeona hapa mama mzazi anaitwa Sofia.
Da, Mashallah.
Kwa atakuwa mwanangu. Hujambo
Unaweza kuona pia upande mwingine wa Sofia.
Wa vipi?
Nikiwa na Sofia wawili kwenye familia.
Sofia mama na Sofia mke.
Wallahi.
Wewe. Mbona ghafla?
Wallahi.
Utaweza kupanda boti Dully? Utaweza kupanda boti kuja Zanzibar?
Tukishindwa tunachukua ndege, kwani kuna tatizo gani?
Alafu utakwenda na Mtwara. Maana nikichanganya kote huko.
Kote hamna shida.
Hakuna, eh?
Vyo vyote tunavyotaka kwenda, kama Zanzibar tukiwa daraja basi tutakwenda hata kwa gari.
Wewe unasema hivyo hata Mungu anaenda nao.
Huu ni muda ambao watu wanakuwa wanakwenda kuraruana tu, lakini tunapokuwa na mgeni studio yeye anapata nafasi ya kurarua. Dully, hebu naomba unirarurie sasa.
Hindu tena kashakutilia chachu hapo.
Kashararua tayari.
Kachachua.
Hebu rarua sasa.
Okay, raru yangu kwanza kabisa nakwenda kwa wasanii wenzangu wa tasnia zote. Ule mchezo wa kuchezeana,
Kuchezeana vipi tena?
kuchukuana, huyu anamwacha huyu, huyu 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 anajua huyu alikuwa wa huyu, anamchukua huyu.
Ndio.
Hii hali imekuwa imeogopesha sana sasa hivi, hasa kwenye swala la maradhi, sawa, swala la aiba, swala la kushuka kushuka kwa nini?
Ni kubwa.
Unajua watu wengine wanapenda wanatupenda sisi wasanii, labda tukiwa kwenye tabia nzuri, sawa, na muonekano mzuri, pia tukiwa na tabia nzuri, lakini mwenendo sasa mtu unakuta tena mwanamke wa huyu kamwacha huyu, huyu anakuja anampanda huyu, tunakuwa kama mbwa
Mwenendo.
Au mbuzi.
ama mbuzi ama tena si heshima hakuna
Hakuna star.
Hakuna star.
kabisa. Kwa hiyo
Si ndo maisha walioyachagua sasa?
na sasa mwisho wa siku maisha atachagua. Hospitali zenyewe hizi ndugu yangu si nyingi, sije tukajazana kwenye mahospitali huko.
Washazoea kusimangwa, labda wakiugua wanakubali tu masimango. Labda huwezi jua.
Alafu magonjwa mengi sasa hivi watu wanahangaika, wanaenda, unajua wanakwenda wanahangaika na mavinywaji huko, wanakunywa mapombe
Ni kweli.
Ukitaka wakununie tu waambie twendeni tukapime.
toka huko unaenda tena kulala, mnaenda mnalala mkiwa mmelewa, mwisho wa siku mnashindwa hata kutumia kinga.
Du!
Kwa hiyo wasanii wenzangu tuangalie kidogo jamani. Masuala ya kurukia rukia, ukiona mwanamke huyu kaachwa na huyu kisa Instagram unataka kuonyesha upate followers wengi,
Jamani.
Uone upafute kiki.
Kiki.
kiki haipendezi, kiki.
Kiki.
Yaani in short kule kurushia na mwanamke huyu wote wa tasnia sasa, wote ni maarufu. Huyu kaachwa na huyu, kachukuliwa na huyu, kaachwa na huyu, kachukuliwa na huyu.
Huyu yani ndio imekuwa ni maisha hayo.
Imekuwa ndo maisha.
Mvurugano, yani vurugu.
Sasa mwisho wa siku hawajui kama kwenye future itawasumbua sana.
Kweli kweli
Ni kweli, ni kweli.
Kwenye future itawasumbua kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wanataka watoto na pia tu sio kwenye watoto, tunaweza tusiingie sana kwenye magonjwa.
kweli. Wakati wanataka mtoto sasa.
Sengine magonjwa hakuna basi. Mtu mwingine hawezi kuoa mwanamke ambaye kalukiwa na wanaume 800, au
800.
Na wote anawafahamu.
hawezi mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye ametembea na wanawake 800. Kiukweli kabisa si jambo jema hilo, tubadilike.
Na wote unawaweka Insta unaotembea nao.
Haya. Duli tumemsikia alivyorarua. Bihindu, wakati wote tunakimbizana na muda.
Naam. Haya. Hiyo ninavyoijua mimi, hawa watoto ni mabahiri.
Itu.
Sasa hawa wanachukuzana kwa sababu washazoeana. Wataongana. Yule naye akiperform juu na yule alichopata alichotunzwa wanaweka pamoja wakale chips.
Ndio.
Lakini kumtafuta mwanamke ule mzito aliyokuwa nyumbani, anaona atampa nini na yeye kahaba.
Ndio.
Hawawezi, ndio maana wanabadilishana wenyewe, utafikiri mayai na kuku.
Basi nilikuwa
Asikuwahi
Mambo.
Kwanza mwanamke shepu na sura iliyovutia, sio wewe peku peku, nani utamtambia?
Na Dija alimchemsha huyu.
Basi umasikini wa nyama na utajiri wa mifupa, uso
Asante.
Mashallah, mashallah.
umemparama kijeba.
Kijeba mama ndio sie.
Asante sana kwa maneno yako.
Wallahi.
Sio mimi bibi, maneno ya Leila hayo.
se balaa.
Ya marhum.
Leila Khatibu.
Nasikia sauti mpaka unatamani kulia.
Wallahi lazim Lela.
Sauti ya dimu hiyo.
Sauti imepotea hiyo bwana.
Lela bwana alikuwa anaimba.
Aya bwana, Hadija Masimba au kipenda niite balozi pekee wa kike wa EFM. Hiyo rarua ya kaka Duli, haki ya Mungu, hiyo tabia kwa kweli inanikera, si kwa wasanii tu, hata mtaani huku imejaa hiyo mijitu ya namna hiyo. Jamani, mimi nimependa kuwararua hao vijuso. Anaitwa Farida Mpimbi na wararua wote wenye roho za kutu wasiojua kufanya kazi, kazi yao ni kuwananga watu kwa mafanikio walionayo. Nawaambia kama tatizo nyota wabonyeze reli.
Husda hizo. Tunaitaga husda.
Namrarua dada mmoja hivi, jina na mhifadhi.
Inshallah.
Nimemlea mtoto wake toka ana siku 3 hadi ana miaka 4, hamna alichonipa.
Aka
Halafu ananisema vibaya, taarifa imfikie, namwambia kwamba mziki anaouwasha amtafute wa kucheza.
Tenda wema nenda zako.
Ningekuwa mbaya mtoto wake asingekuwa bado ananiita mama hadi leo. Nimeondoka kwake jitu zima ovyo.
utaikuta peponi bibi neema yako.
Anasema sura mbaya kufa hataki, mpe haiduli, mwambie nampenda sana. Uno lake tumie hoi mwenzenu.
Asante.
Asante.
Ndio hilo uno tena.
Kaka una uno eh?
Na mimi pia nampenda.
Imebidi niulize hiyo taarifa maana nimesikia hadi kwenye jamvi.
Anabuno.
DJ Rashid kutoka Buza anasema wasanii badilikeni kwa bwana, mimi mwenyewe hii leo nawararua, mimi nawararua dada zetu wanachukua nguo za kulalia wanafanya za kutokea, kikweli wanakera sana. Naitwa balozi wa kudumu EFM Mosha Fashion kutoka Kawe Ukwamani. Naomba niishie hapa alafu nikuache na UHONDO mpaka 9 kamili za alasiri.
Asante.
Haya, si tupo, tutakuja kuzungumza na Dully, maana nilisikia kwenye jamvi wanasema ana watoto wengi, sijui kweli.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mbeleko.
Haya, wakuitwa Dully, tupo Uhondoni. Naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, tupo na Bihindu, tupo na Dully. Ukiendelea kusikiliza 93.7 EFM. Lete maneno.
Mbona chekelea?
Eti Swebe rais wa wanaume. Swebe Santana.
Sasa wewe hutaki? Hutaki.
Na mimi nakubali, yani nimefurahi vile ulivyojitangaza, yani kwamba wewe
Ndio rais wenu.
Maana kanuni zinasema anayekana kwamba Swebe si rais wa wanaume amejevesha dera. Kanuni hizo katika serikali yetu ya kiumeni.
Kweli eh?
Kwa hiyo kama umekiri hilo basi mimi ni rais wako na serikalini unakuwa unahudhuria. Nataka tukupe wizara.
Ah, nitafurahi mheshimiwa rais.
Tafikiria tukupata ukatibu mkuu wa wizara ya kiumeni.
Mpe katibu mkuu Wizara ya Misifa vipi? Hamna wizara za misifa kule?
Tunafikiria tunataka tupunguze wizara tuongeze wizara nyingine.
Wizara ya mabachela ambao wamedumu muda mrefu.
Tutafikiria tu muda mrefu. Sasa hiyo utakuwa najihusisha na mimi mwenyewe rais.
Na wewe umo ndio rais mpaka leo una first lady.
Sasa waziri atakayekaa hapo atakuwa ananishutumu kila wakati.
Kwanza cheo atavuliwa lazima, rais yoyote lazima awe na mke. Sasa huyu basi.
Wewe rais gani una mke?
Rais yoyote lazima awe na mke.
Sasa Dully usiliongelee hivyo kwa sababu kanuni zinasema anayembishia Swebe kwamba si rais wa wanaume amejifesha dira. Wewe uko usiki. Waache hawa wajisikie.
Umeulizwa kuhusu first lady, acha povu.
Waache wenyewe wajisikie waongee sawa, endeleeni. Sisi mnaamua kumponda rais nyinyi.
Ikifikaga sehemu ya kuoa, yani anakuwa na povu sana.
Kweli eh?
Ana povu mno.
Lakini mimi nampenda Swebe, anamjali sana mtoto wake.
Naogopa.
Asante sana.
Ana mtoto wake mmoja wa kike anampenda sana, afu wanafanana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana kama unalitambua hilo.
Unajua, ngoja nikwambie. Kuoa ni by the way, kama utakuwa na watoto tayari au una mtoto tayari na tayari una familia, maana mtoto ndo familia. Raha ya ndoa kuwa na watoto. Asikwambie mtu. Mnaweza mkaoana lakini hamna watoto, hamna raha ya ndoa tena ndani.
Lakini pia watoto ni majaliwa.
Majaliwa, hata ndoa pia ni majaliwa.
Na ndoa ni majaliwa, mnapolazimisha hapa dirisha kwa mlango ili iweje?
Ama hujui.
Kwani
Nyinyi vipi bwana?
Sasa hao watoto wenu
Kwa nini?
hatujalazimisha.
mnokaa kitako, ngoja ngoja Swebe, hao watoto wenu mnokaa kitako mkawazaa huko, na hao wapenzi wenu tunawajua, sio wazazi, tunaamka nao, mimba unambebesha, tunaona.
Mnalazimisha
Dully huyo.
Sasa Mwenyezi Mungu yoyote yule nawaambia kwangu mie ndani na nje, lakini kesho na kesho kutwa ukishakufumba macho, mimi bibi au atatokea kakangu mie tena babu ya mtu, huyu wa nje ya ndoa huyu si wa nini, baba mzazi mwenyewe aliwakubali. Wewe utamjuaje kama huyu mtoto wa nje wa ndoa? Kwa sababu ndugu yako kaacha mali, unajitia yule umjui, na pengine wewe ndugu yako ndo akulelea wewe watoto wako akakua wakasoma kawalea yeye. Kwa nini nyewe baadaye mnakuja kuona mali za ndugu yenu mkawaambia watoto wa nje ya ndoa na mwenyewe aliwakubali?
Haya.
Muwape haki yao, muandike haki za watoto wenu au haki wa nje,
Sawa.
Hawa ambao
Tutaandika.
muwape mali zao kabisa.
maana mkishaoa au sio watoto wa ndoa.
Ndio.
Ndio wanavyokaa ndugu
Kweli.
Si ndio?
zao tena kutaka kuwaibia pesa.
Kweli. Hiyo ni alichokisema bibi ni sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa Dully una watoto wangapi mpaka sasa?
Ni kweli. Na watoto wanne.
Watoto wanne.
Ndio.
Hebu tuanze na wa kwanza na umri kwa majina mpaka wanne.
Okay, mtoto wangu kwanza Toriano ana miaka 13. Mtoto wangu ana nyimbo na Sheta.
Ndio huyo alikuwa anasema msanii huyo.
Na mtoto wangu wa pili Miski anaingia 9.
Wa kike.
Yes. Alafu mtoto wangu wa tatu Maureen. Yeye ana miaka 7.
Okay.
Na mtoto wangu mdogo wa nne anaitwa Alvin Ebi Sykes.
Wa nne huyo.
Nimempa jina la babangu.
Okay.
Ebi Sykes Ibrahim. Yeye ana miaka 4.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wa kike wawili, wa kiume wawili.
Hao wa kiume wawili. Na hawa kila mmoja na mama yake.
Kila mmoja na mama yake.
Na bado unaendelea.
Inataka nioe, na maana nitapooa nafikiri nipate
Ah, okay.
Tengeneza watoto wengine tena.
na hiyo tena wa nje inatosha. Sio mbaya. Unajua ma legend wengi duniani huwa wana watoto wa nje. Huwezi kuwa legend.
Alafu una mtoto.
Inakuwa afu inakuja tu automatically. Sio kama eti ndio kwa sababu uende upate kwa sababu unagombania legend. No.
Sasa unawezaje kumudu malezi ya watoto wanne afu kila mmoja na mama yake? Kuna ambao unaishi na wewe kama Dully,
Kama no, wote wanaishi na mama yao. Kama yani sawa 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 sawa, kama ningekuwa nimeoa alafu wote ningewazalia katika nyumba moja.
wote wako na mama zao.
Ina maana ningeshindwa.
Unajigawaje sasa kwa mama huyu, kwa mama huyu, kwa mama?
Hapana, mimi naangalia watoto wangu, siangalii mama.
Ndiyo hivyo hivyo.
Ni sawa sawa. Sasa hata kama kwa mfano ningeoa na watoto wangu wote wanne ningewazalia nyumba moja, ina maana ningeshindwa kuwahudumia?
Sikiliza, kila mmoja yupo kwa mama yake.
Yeah.
Unapata.